Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Niliyosimama mbele yenu naitwa Abdurrahman Hussein Kololi. Mimi nilimaliza muda wangu, ilikuwa ni ndo mwenyekiti wa halmashauri hii ya mji wa Babati, lakini diwani wa kata Maisaka. Kwa tukio hili si mara ya kwanza nimeshiriki sana. Alhamdulillah, nimshukuru shekhe wangu wa mkoa pamoja na timu yake nzima kwa kuandaa utaratibu huu wa kila mwaka unaofanyika. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awape nguvu na maarifa yaendelee kuwaendea juu yenu. Mimi Sheikh Kadidi, shekhe wangu wa mkoa, wakati wa nyuma alikuwa kwenye safari zake, kwenye kuhangaika, kwenye kuendeleza elimu, hakuwa hapa Babati, alikuwa Arusha na sehemu zingine. Lakini baada ya kufariki shekhe wetu akawa amehitajika na watu wa Babati, au tulimuhitaji watu wa Babati. Tuko naelezea tu kidogo kwa kifupi. Lakini katika safari yake ya kurudi kuja Babati hakuweza kufika kwanza Babati mjini. Mimi niko huko kata ya Maisaka mwisho kabisa. Alifikia nyumbani kwangu, nikampokea, ndo tukaanza safari ya kuja mjini na utaratibu ukaendelea, na Mwenyezi Mungu akambariki akawa shekhe wa mkoa. Mwenyezi Mungu akubarikie, akujazie mema zaidi. Lakini niwashukuru au niwatakie kheri wote ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajalie kheri jamani. Bila nyie hii sherehe isingekuwepo au hii ghafla isingekuwepo. Yaani mmefanya vizuri sana, mmetenga muda wenu, mmezunguka na hii safari. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi kwa niaba ya watu wa Babati tunawashukuruni sana. Lakini niende shukrani za mwisho kwa Sharifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Yaani kwa kuipendelea Babati. Yaani umerudi kila wakati ukirudi, na Mungu akupe nguvu. Akupe nguvu zaidi, na ukafika huko ukute familia iko salama, kwa sababu huna ambacho unakivuna kutoka kwetu zaidi sisi ndo tunavuna kutoka kwako. Na leo mimi nimejifunza mambo mengi, ukiacha kwako, hawa waliotangulia wametupa elimu, na vijana hapo wamepata elimu, mashehe waliotangulia, lakini mwisho ukamalizia umetupa baraka kwenye mji wetu wa Babati, na utulivu naamini utakuwepo. Balaa hizi zinaondoka ikiwa wamekuja wageni. Wanasema mgeni aje aondoke na balaa. Sio kwamba mnaondoka na hizo balaa, lakini sisi mji wetu balaa zote zitakuwa zimeondoka kuanzia leo kwa wageni hao waliokuja. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya uchaguzi mwema, na wengineo sisi tulotia nia, Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kushinda kwa amani. Inshallah, Mwenyezi Mungu abariki sana. Karibuni Babati. Tulitamani muendelee kuwepo, lakini kwa sababu ya majukumu, inshallah na mfike salama. Asanteni sana. Lakini asubuhi sikuwepo, nimalizie hapo. Asubuhi sikuwepo kutokana na dharura. Sasa na kule kuna ujenzi wa ubweni. Tulianza na harakati kwa ajili ya kukamilisha swala hili, lakini asubuhi shekhe ulinialika, sikuweza kuja. Sasa nimesikia waliotoka mbali naye wametia mkono. Sasa mimi siwezi kukaa hapa bila kutia na mimi mkono. Naam. Kesho asubuhi saa 4 hivi ile kamati ambayo inahusika waje wajichukua shilingi 500,000 kwangu. Naam, na mimi nishiriki kwenye kutia mkono hapo. Amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Nakushukuru sana.
Sheikh Kololi, si unataka kushinda?
Ile uliyosema ni kwa sababu ya ahadi ya huko. Tunataka ufanyiwe dua hapa. Sema basi kwa ajili ya ujenzi tena, kwa ajili ya ili jambo lako liende. Si unataka jambo jema lazima utangulize na sadaka. Ile ulitoa tu ya kwako. Karibu. Na kumudu, njoo amka. Namjua shekhe huyo. Ndio tajiri wa msikiti wa Masjid Rahma. Hatuna tajiri zaidi ya yeye.
Takbir, wala hainipi uoga. Mashaallah, nasikia raha, manake ukiambiwa toa mwenzie amekupendelea. Na inawezekana leo nikaondoka kwenye mgongo wa ardhi, nitapata wapi nafasi ya kutoa? Na kile ninachokitoa ndio nitakichukua kesho ya umul kiyama. Kwa hiyo nitaongeza 200,000 juu yake, itakuwa 700,000. Mashaallah, asante sana.
Wakati huo huo, Abdurrahman, wewe unatoa 700,000 na kuanzia leo unakuwa mfadhili na mhisani wa wasomaji wa Qur'ani, kuwaleta na kuwarudisha. Unataka kufanyaje?
Inshallah. Naam, lazima nisimame, maanake raha ya kusimama mimi naijua mwenyewe, kwa sababu macho ya wengi itakuwa inaniangalia na pia napata hamu ya kile nitakachokisema.
Muda sasa.
Sasa naahidi kweli, kila wanapokuja sasa kwenye usomaji wa Qur'ani mimi nitasimamia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitaweka bajeti hiyo mapema, mtanipa inshallah, nitakitoa hiyo kwa wakati.
Alhamdulillah. Asante.
Amen. Asante sana.